Mimi ni kuahidi tu. Yaani nitakuwa mke mwema na ni mke bora kwako. Yaani usahau yayo yote ya nyuma yaliyopita. Na kilio chako, sijui kiu yako wewe yote hapa kwangu imeisha. Unajua mimi nitakuonesha njia sahihi ya wewe kufika huko unakotaka. Najua wewe kiu yako ni kupata watoto. Basi amini kwangu utawapata, na sio mtoto tu, bali ni watoto.
Kiukweli nasikia furaha sana kwenye maisha yangu. Najisikia amani ya moyo. Huwezi amini, najiuliza ulifichwa wapi? Kwani ulikuwa huonekani? Kwani ulikuja mapema kwenye maisha yangu? Hivi unajua umekuwa mfariji mkubwa sana kwenye maisha yangu. Unajua wewe ni mwanamke pekee sana ambaye nilikuwa namhitaji siku nyingi. Mwanamke ambaye unazungumza kutumia nyama ya ulimi. Hauna kero ya maneno. Mwanamke huna mdomo. Rangi ni moja tu, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Kimwanya we mama, utaniua. Kiukweli kama umeridhia kweli kunikata kiu ya watoto, nitakupenda maisha yangu yote. Hiyo ndo target yangu na ndo malengo yangu. Na unajua mwanaume ambaye yuko serious ni yule ambaye anataka familia. Sasa mimi ni mwanaume ambaye niko serious kabisa. Nahitaji familia, nahitaji watoto. Hey, kidogo kakosea baba, hey, zile kelele zile kaenda shule zile, mtoto shule zile. Hizo napenda moment hizo mama. Kwa hiyo nitafurahi sana kama utanipatia mtoto.
Labda niseme hivi, hao wanawake wote waliopita walikuwa na tatizo gani haswa? Ah, kweli wagumba wapo. Lakini kupitia mimi utafurahi na roho yako.
Wacha.
Nakupenda mume wangu. By the way, unakula nini nikakupikia?
Mke wangu Aisha, hebu acha bwana. Hiyo kazi atapika Wande, si tupumzike, kila kitu kitakuwa sawa.
No baby. Unajua yule ni dada yako. Na mimi sasa hivi nipo. Chakula kizuri cha mume anatakiwa andae mke wake. Nikiwa sipo atakupikia. Sasa hivi nitakuandalia mimi mke wako. Unafanya nini wifi yangu?
Nataka kupika.
Nisikilize sasa wifi yangu. Hapa nitakusaidia kupika chakula mimi, sawa? Wakati hamna mtu humu ndani wa kukusaidia kazi, umeshafanya kazi nyingi wifi yangu. Lakini mimi nimekuja hapa, wala usijali, kazi zote nitafanya mimi. Mpaka kufulia nguo zako wifi yangu, nitakusaidia mimi, sawa wifi?
Sawa wifi, nashukuru sana. Kiukweli yani nakosa hata cha kuongea. Kwa kweli kaka kajua kuchagua. Wewe wifi ni mzuri jamani. Yaani nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akubariki upate mimba, uzae mtoto kidogo, na mimi niitwe cha shangazi, nyumba kidogo ichangamke.
Wewe bado hujaolewa wifi yangu. Mwanamke aliyeolewa anatakiwa afanye kazi zote kwa ajili ya mume wake: kupika, kuosha vyombo, kufua nguo za mume wake. Kwa hiyo hapa wewe huyu ni kaka yako. Majukumu mengine yanapaswa nifanye mimi mke wake.
Alafu wewe ukiolewa utaenda kufanya kwa mume wako. Hivi wewe unafikiri sababu ni nini haswa mpaka inapelekea wanawake wote walioishi nao humu ndani hawajawahi kubeba ujauzito?
Wanawake wa saizi wamekosa maarifa na akili. Mara nyingi wanawake wa saizi wakishafanya tu mapenzi wamemaliza, wanakunywa P2. Wengine wanakunywa majivu yale ya moto yale wanakunywa. Lengo ni kuzuia mimba. Lakini kitu kingine, historia zao za kutoatoa mimba. Unatoa mimba, unatoa mimba, unatoa mimba. Zile za kutoatoa mimba ndo zinafikia hatua mtu unashindwa kupata tena mtoto mwingine. Yaani kizazi kinakuwa kama vile kimefungwa. Yote 9, 10 ni uzazi wa mpango. Wengi wanakimbilia kuchoma sindano, wengi wanakimbilia kuweka vijiti, wengi wanakimbilia kunywa vidonge, yale vidonge vya majira. Wewe mwanamke utapata mimba kwa staili hiyo? Hakuna mwanamke anaweza kupata mimba yule ambaye anazuia mimba. Unatoa mimba utapataje mimba? Unaweka sijui vizazi vya mpango utapataje mimba? Unakunywa pi unapataje mimba kwa staili hiyo? Mimi wanawake kiukweli, mimi mwanamke nikimwona tu haeleweki eleweki pembeni, naona tu mwanga wangu kwako kidogo unaelekea kubeba mimba. Kwa hicho ndo kitu ambacho nakihitaji kutoka kwako.
Hapana, sio hivyo mume wangu, sio hivyo hata kidogo. Hawa wanawake ulioishi nao wote hapa, wote wako sawa na wote wana vizazi na wana uwezo wa kuzaa na watoto hata 100. Mimi mwenyewe mke wako unavyoniona, sina shida yoyote wala sina tatizo, na nina uwezo wa kuzaa watoto 100 humu ndani. Shida unayo wewe Kavumba.
Mimi?
Ndiyo, shida unayo wewe.
Ah, hapana. Hauko serious. Yaani hauko serious hata kidogo. Mimi sina tatizo. Mimi ni gentleman. Mimi ni mwanaume shababi. Yaani niko vizuri. Niko vizuri kabisa. Wewe unajua. Yaani wewe unajua. Hata sijui mbingili mbingili hapo unajua kabisa kwamba niko vizuri. Kwa hata swala la kumpa mimba mwanamke, mimi niko vizuri. Nimepima madaktari bingwa. Nimekwenda kwa waganga wa kienyeji. Mimi niko vizuri, naweza nikampa mimba mwanamke yoyote. Lakini wanawake hawa ndo wanazingua. Wewe mimi nikwambie tu mke wangu. Wewe jitahidi ubebe mimba, unizalie mtoto, nikupende daima na milele.
Nisikize nikwambie. Hiyo sio sababu ya kutembea na wanawake sijui 6, sijui 7, bado sio sababu ya kufanya wewe kwamba usiwe na tatizo. Mimi nina maruani kichwani kwangu na wananiongoza. Kwa hiyo mimi kuna ndoto huwa naziota. Nina uwezo wa kuoneshwa kitu kilichopita nyuma na kinachokuja mbele. Kwa hivyo mimi mwenzio hapo unavyoniona nimeota. Wewe ulishaikuwa na mwanamke huko kijijini.
Hivi dada, kwa nini unatoa mimba? Hii mimba sasa ni ya pili. Angalia sasa tumepoteza watoto wawili. Alafu unadhani wewe mwanaume angekuwa anakupenda, angekuwa anakushawishi utoe mimba? Pia angalia. Hivi mama angekutoa wewe, leo hii ungekuwepo? Mimi kiukweli dada sifurahishwi na hiyo tabia yako. Badilika.
Kwa hiyo mndani sasa hivi naishi na mtu ananifuatilia na sijui. Aya, mambo yangu wewe na Kavumba yanakuhusu nini? Au yanakuuma nini? Mimba nimetoa mimi sawa. Kwani kuna siku nishai kuja kukuomba hela ya kutolea mimba? Au humu ndani huli kwa sababu Salama ametoa mimba, si ndio? Yaani sitaki kufuatiliwa wewe. Unipati kwa umri, unipati kwa chochote. Kama mahitaji yako humu ndani yanapatikana kwa wakati, fanya mambo yako. Mimi na Kavumba tuna future, tuna malengo. Nafanya kila kitu kwa sababu najua natengeneza kesho yangu. Sasa wewe usitaki mimi kuniharibia ndoto zangu kwa sababu eti Joana kasema nisitoe mimba. Hawa watoto nikiwazaa hapa utawalea wewe? Mwanaume wangu hataki nizae na ndio maana sitaki kuzaa. Yaani hamna kitu ambacho utanikwaza uongelee mimi mahusiano yangu na Kavumba wangu. Hapo tutagombana. Umenielewa Joana?
Lakini dada, nimekuambia hivi lakini sio kwa ubaya.
Uniambie nini wewe?
Ushaanza kunipanda kichwani, si ndio? Eh? Au hivi vibwana bwana vya mtaani sasa hivi nawe vishaanza kukudanganya, si ndio? Kwamba unaona mimi na faidi. Haya, kawaambia wakutie mimba uje uzae, ukae hapa nao nyumbani upige nao picha. Si ndio unachokitaka? Wewe una watoto wangapi mwenzangu ambao haujawatoa? Unao wangapi? Joana. Yaani utanikwaza sasa hivi. Utasusa hadi kula, si unasusaga? Utasusa. Kama una kazi ya kufanya, ndoo hizo hapo nyeupe, hazina maji, hatuna maji ya kuoshea vyombo wala ya kupikia. Chukua ndoo kachote maji. Sitaki kuingiliwa mambo yangu. Umenielewa wewe? Pumbavu. Unajua nini wewe? Jinga mdogo.
Shikamoo bibi.
Marahaba. Jambo.
Sijambo.
Maana kuona mwenzangu umekuja, umenuna, umekasirika, una shida gani?
Da salama bibi. Kapata kibwana cha mtaani. Kimempa mimba kama mbili. Kimemshawishi atoe. Na zote katoa. Hasa bibi, mimi hili jambo linaniumiza. Na kila nikijaribu kumshauri anaanza kunitukana. Ndio maana nimekuja kukuambia wewe, labda ukimshauri anaweza akakuelewa.
Sasa dada yako Salama anamshawishi atamuoa anavyoona au vipi? Au kaza anampa mimba tu alafu yeye anakimbia.
Ndio maana nimekuja kwako bibi, labda wewe unaweza ukamshauri.
Tumuite tumuulize, na huyo bwana yake vile vile. Huyo anayompa mimba anayemongopea kumuoa, kumposa. Hamposi. Kama mgemposa hizo mimba mbili si anamtia yeye alafu yeye anatoa. Atamposa lini?
Asa bibi, mimi nilikuwa naomba wewe ndo mseme, maana najua ukimshauri anaweza kakuelewa na anaweza kabadilika pia.
Kamwite dadako yaje hapa.
Kwa bibi ulienda kufanya nini wakati unajua ndani hamna maji ya kupikia? Mimi nakaa hapa nimekoleza moto pale, najua naletewa maji. Kilichokupitisha kule umeenda kufuata nini? Umeanza vibwana eh? Kwa hiyo unaona upite njia ile pale ili mradi vikuone. Nataka maji.
Mimi nilikuwa dada zangu kisimani, nimekutana na bibi. Bibi kaniambia kamuite dada yako Salama aje hapa.
Mbona ingia akilini kabisa? Kwanza mpaka mbona unanitisha? Kwanza bibi ananitia nini mimi? Toka lini nikawa na story na yule mzee? Eh? Wewe umeenda kuongea kitu gani kule?
Kwani wewe dada usichokijua ni nini? Haujui kama njia ya kuelekea kisimani lazima upite pale kwa bibi? Mimi nimepita pale, bibi kaniona kaniambia kamuite dada yako Salama. Kwa hiyo ulitaka mimi nifanyeje?
Nakuuliza tena, umeenda kumwambia nini yule bibi?
Kwa hiyo wewe ulitaka nikaije agizo la bibi au nitie agizo la bibi? Wewe nenda kule anakuita.
Joana, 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 nakuita mara tatu. Asubuhi ulikuwa unajifanya mama mshauri hapa. Nikisikia chochote au yule bibi akiniambia chochote kuhusu tulichoongea hapa. Hey, Joana, yani nitakupasua leo utaamini. Utaona kila rangi. Yani hakuna rangi ambayo utaacha kuiona. Wewe unajifanya ndo mshauri mzuri eh? Yaani omba Mungu ninachoitiwa huko kisifanane na ulichoongea hapa. La sivyo tutalaumiana. Maana wewe una kilanga wewe. Kamdomo pilichi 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 pilichi.
Humu ndani kazi zipo zinakaa tangu asubuhi, vyombo havijaoshwa, hatujapika, maji hakuna, lakini kwenda kwa watu kuongea ongea unaweza. Kufanya kazi a. Sasa omba Mungu. Wewe si una mdomo? Tutaujua leo mdomo wako. Na kukumbusha, chochote kitakachoongeleka nikisikia jina lako. Hey, yani wewe leo utanijua jina langu la utoto utalitaja. Si unanizoea vibaya wewe? Subiri uone.